Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, leo katika kuangalia angalia nikaona twende duniani kidogo tuangalie kinachoendelea huko duniani. Mmesikia kuhusiana na kitu kinaitwa DeepSeek. DeepSeek ni nini? DeepSeek ni Chinese Artificial Intelligence Company. Ni kampuni ya Kichina ya akili bandia, kwa sababu kumbuka ulimwengu sasa hivi upo kwenye akili bandia au Kiswahili wanasema akili mnemba. Kwa hiyo tumeona hizi AI, maona AI ambapo unaweza ukafanya vitu vingi kama hiyo ChatGPT. Kuna vitu vingi vingi kwenye hii artificial intelligence au akili bandia au akili mnemba. Sasa Mchina naye amekuja na ya kwake DeepSeek, ambayo hii imetikisa soko la makampuni makubwa kule Marekani yanayodili na mambo haya. Na twende tu polepole utanielewa ni nini ninachokuambia. Kumbuka sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao ni multipolar system. Ili nimekuwa nikiliongea tena na tena. Sio ulimwengu wa unipolar system, kwa sababu unipolar system ni mfumo ambao taifa moja linakuwa ni superpower duniani na sio mataifa mengine. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye ulimwengu ambao ni multipolar system. Yaani manake superpowers duniani ziko nyingi. Sasa ndo hivi tulizoea kusikia Marekani kuwa yeye ni superpower, na katika mambo mengi, kwa sababu alikuwa anamiliki vyombo vikubwa vya habari, kwa ikawa ni rahisi kutangazia ulimwengu mambo yanayoendelea ndani ya Marekani ambayo hautayaona yakiendelea maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hata hii AI, artificial intelligence, ukumbuke ni Marekani ndio ameileta, kumbe wenzake wanamsomea ramani. Alafu kwa sababu tunapoongelea Magnificent Seven Companies au makampuni makubwa saba duniani, haya ambayo yanadili na electronics, yani vifaa vya umeme, lakini kuna cloud computing, alafu kuna social media mitandao ya kijamii, lakini AI au EVS ndio hii akili mnemba au akili bandia. Sasa makampuni haya ni kama vile Apple, kuna Microsoft, kuna Alphabet, kuna Amazon, kuna Meta platform ambayo inadili na mambo ya Facebook, mambo ya WhatsApp, mambo ya Instagram, hii kampuni inadili nayo. Kuna Nvidia na Tesla pia vile vile. Na Tesla mnakumbuka ni ya bwana Elon Musk ambaye Donald Trump amesema huyu ni genius na wanatakiwa kuwalinda magenius kama hivyo. Kwa hiyo sasa huyu Mchina sasa yeye amekuja na ya kwake ambayo inaitwa DeepSeek, ambayo imeleta hasara kubwa sana kwenye haya makampuni saba, ambayo makampuni saba haya ndo haya nimekutajia hapa. Kwa hiyo imeleta hasara kubwa sana kwa sababu kwenye soko la hisa ungekuwa ukiangalia haya makampuni ni kijani kijani, kwa maana kuwa yanafanya vizuri sana, lakini ilipokuja hii DeepSeek ambayo unaambiwa yenyewe kwanza ufanisi wake ni mkubwa mno kuliko haya makampuni ambayo nimekuambia, haya ambayo nimekutajia hapa. Kwa hiyo hii DeepSeek ambayo ni ya Mchina, tunakumbuka, tunajua kabisa ni Mchina, ni serikali ya China ndio imeitengeneza, lakini umeona Wachina wamekaa kimya, ila hii imetikisa upande wa Marekani kiasi kwamba mpaka Donald Trump imebidi atoke hadharani kuja kuiongelea, kwa sababu ni kitu ambacho kimetikisa au kimeitikisa serikali ya Marekani, hii DeepSeek. Na mnakumbuka ndugu zanguni, wakati wa utawala wa Joe Biden, mnakumbuka kuwa waliibani TikTok ndani ya taifa la Marekani kwa sababu walisema kuwa TikTok inapeleleza na kuchunguza taarifa za raia wa Marekani. Na hapa ndio tukabaki tunashangaa. It means hauwezi ukaongea kitu ambacho wewe huwa haukifanyi. Na kama wewe unafanyaga hicho kitu, ndio maana ni rahisi kumshitukia mwenzako kuwa huyu anafanya kitu cha namna hii. Kwa sababu kama wamesema TikTok inapeleleza raia wa Marekani, it means kwamba wao ndio vitu huwa wanavifanya kupitia mitandao hii ya Facebook, kupitia mitandao ya, I mean, hii social media hizi, mitandao ya WhatsApp, kupitia Instagram na mambo kadha wa kadha. Ndio maana kwa maana yake wao wanafanya hiyo shughuli.
Na ndio maana wakadhani kuwa hata TikTok na wao pia wanawachunguza raia wa Marekani, kwa sababu walisema hii ni kampuni au huu ni mtandao unaotumiwa na serikali ya China katika kupeleleza taarifa kutoka kwa watu wa Marekani. Na hili wanalijua hivyo kwa sababu ukumbuke kupitia wao mitandao yao ambayo ni hii kama YouTube, hasa Google, tukisema Google maana YouTube ni Google. Ukisema kupitia hii mitandao yao wao, ukifanya kitu chochote ambacho wako kinyume nacho, waga wanaondoa zile content, hata kwenye Facebook, hata kwa Instagram na hivyo huwa wanaondoa zile content. Lakini mahali ambapo palikuwa ni mahali salama na mahali huru au jukwaa huru la watu kuzungumzia, kuexpress mambo yao au kuweza kuongea vitu ambavyo unaweza ukaviongea na usipate shida, ilikuwa ni kwenye TikTok. Sasa TikTok wakaja wakaiingilia wakidai mmiliki wa TikTok huyu ni mtu ambaye anafanya kazi na serikali ya China. Jamaa alijieleza vizuri akasema no, mimi hata Wachina wenyewe hata hatuna mahusiano nao, lakini wakaibani. Lakini tunakumbuka Donald Trump wakati ameapishwa hapa, ile siku anaapishwa Donald Trump, yeye alifungulia TikTok alafu akawapa siku 7 TikTok waiuze au ifungiwe kabisa nchini Marekani. Tunakumbuka hilo swala. Kwa hiyo ikaonekana kuwa anayetaka kuinunua TikTok ni ndugu yenu huyu Bill Gates ambaye amekuwa akiwaletea sana haya ma GMO. Kwa hiyo ndo anayetaka kuinunua. Kwa nini? Kwa sababu wanataka sasa wadhibiti taarifa. Hivi vyombo vya habari vikubwa au mashirika makubwa haya ikiwemo mitandao mikubwa, wao waga wanataka serikali ya Marekani iweze kudhibiti hizo taarifa. Kwa hiyo tukaona hilo liko namna hiyo, na aliyeonyesha nia ya kutaka kuinunua TikTok hakuwa mwingine bali alikuwa ni Bill Gates. Bill Gates ambaye na yeye ni Microsoft huyu sasa ndio tunaongelea, ni mojawapo ya makampuni makubwa. Sasa hii imekuja hii DeepSeek. Na hii DeepSeek ilivyokuja, ukumbuke kuwa wameizindua siku ambayo Donald Trump anaapishwa. Uone mchina namna alivyo. Amezindua siku ambayo Donald Trump ndio anakula kiapo Marekani kama rais wa Marekani. Kwa hiyo hii yote wanataka kuionyesha nini? Yaani Wachina wanataka kuonyesha dunia kuwa Marekani sasa sio. Na kitu ambacho kimeshangaza ulimwengu ni gharama iliyotumika kutengeneza hii DeepSeek ambayo nimekuambia ni AI intelligence, I mean, ni artificial intelligence company, ni Chinese artificial intelligence company. Kwa hiyo maana yake gharama iliyotumika ni dola za Kimarekani milioni 6 tu. Maana yake wanataka kututoa kwenye ulimwengu wa Marekani ambaye anakuambia ukitaka kufanya kitu hakiwezekani, lazima uwe na pesa nyingi za kutosha ndipo unapoweza ukafanya hiki kitu. Kwa hiyo maana yake anataka kututoa huko Mchina, Wachina wanatutoa huko kwa sababu ndiyo maana umeona imetengenezwa kwa gharama ndogo, lakini yenye ufanisi mkubwa, ufanisi wa hali ya juu. Na hata sasa tunasikia Bwana Jack Ma huyu mwenye platform ya Alibaba, naye amezindua naye AI yake ambayo unaambiwa na yenyewe ni yani ni balaa balaa tupu duniani tunaweza kusema. Yani inafanya kazi in accuracy way kiasi ambacho ni tofauti na hii AI ambayo tumeziona kutokea huko nchi hizi za magharibi au nchi za Marekani. Kwa huu ni ujumbe ambao Mchina anajaribu kupeleka. Kumbuka Marekani amekuwa akifanya battling na watu mbalimbali. Kwa mfano, mnakumbuka kitu kimoja ambacho niwaambie hapa kuhusiana na Marekani wakati wanataka kuona ni nani atakuwa mtu wa kwanza kwenda kwenye anga za mbali na kupeleka satellite kwenye huko angani. Na hii ilikuwa ni vita kati ya Marekani na USSR au Umoja wa Kisoviet. Na tunakumbuka kipindi hicho Umoja wa Kisoviet ndo walikuwa watu wa kwanza kupeleka satellite angani, hizi Sputnik wakazipeleka angani. Lakini ndivyo hivyo. Sasa hivi tena imeingia huko. Lakini pia nikukumbushe jambo moja la muhimu zaidi, hii tunayoita hypersonic technology. Hypersonic technology, ukumbuke Marekani na Ulaya hawana, hata Israeli hana hypersonic technology. Ndio maana umeona hawa wazee wa Yemen wanaipiga sana Israeli kwa makombora haya yapa jina ya hypersonic Palestine 2 missiles, wanaipiga nayo Marekani.
Kwa nini? Kwa sababu haya makombora yanatumia hiyo hypersonic technology, ambayo hypersonic technology ni mataifa matatu tu ndio wanayo, ikiwa ni China, Irani pamoja na Urusi ndio wanayo hii. Kwa maana yake nimekuambia kuwa Marekani inabidi atulie, na wao wameachilia hii DeepSeek, wameizindua siku ambayo Donald Trump ameapishwa. Lakini cha ajabu ni kuwa Donald Trump ameiongelea kwa sababu imetikisa Marekani na imetikisa uchumi wa Marekani. Tayari kwa haya makampuni 7 niliyokuambia, ndani ya muda mfupi wamepoteza matrilioni mia moja, amini, nadhani trilioni 100, yes, kitu kama hicho, dola za Kimarekani. Ukumbuke dola za Kimarekani wamezipoteza ndani ya muda mfupi baada ya DeepSeek kuja kuingia. Kwa hiyo ndio dunia tunakoelekea ndugu zangu. Sasa imetikisa mpaka rais wa Marekani imebidi aongee. Wakati upande wa pili huku China, Xi Jinping hajaongea chochote, amekaa kimya. Sio kuwa hii haiko ndani ya serikali ya China, iko ndani ya serikali ya China, lakini huku wa China wao hawajaongea na rais wao hajaongea chochote. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio mambo yanayoendelea duniani. Wataalamu wanataka kumuonyesha Marekani kuwa yeye si kitu, maanake kuna watu wengine pia. Asanteni sana.